Naitwa Leonard Geka, kiongozi wa timu ya Mkwawa Sports Academy.
Sawa kocha, mchezo wa leo kwanza ulikuwaje kwa upande wako, lakini hii draw ina maana gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, ni vile tu watoto wameshindwa kutumia nafasi, kwa sababu nafasi tumezitengeneza lakini tumeshindwa kuzizalisha kuwa magoli. Niseme tutaenda kujipanga kuona ni jinsi gani tunatakiwa kuzitengeneza hizo nafasi na kuzifanya kuwa magoli. Lakini kutoa suluhu kwa mchezo kama huu siwezi kuunderrate au kuwadharau wapinzani, kwa sababu mnavyoenda kucheza mpira kila mtu anaenda kupambana.
Ukiwatazama vijana wako yani walivyo ni wadogo, wanashiriki michuano kama hii, kwenye akili yao unaona nini wanakiwaza zaidi?
Niseme wengi ni wageni kwenye kucheza mashindano ambayo kunaweza kukawa kumehudhuriwa na watu wengi kidogo wanawatazama. Kwa hiyo nadhani confidence inapungua, lakini tutaenda kulifanyia kazi hilo, kwa sababu najua mpira unaweza ukawa unaonekana unacheza vizuri ukiwa viwanja ambavyo hakuna watu wengi, lakini kitu kikishaitwa mechi kuna kitu kinaitwa game fever. Kwa hiyo nadhani ni game fever, ndio maana tumepata matokeo haya.
Sawa. Na maandalizi ya mechi ijayo?
Maandalizi ya mechi ijayo tutakuja kupambana kama tu, kwa sababu mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi vile ambavyo tumevikosea ili tuweze kuja kuvirekebisha kwenye mechi ijayo, kwa sababu huwezi kusema utaenda kushinda au utaenda kufungwa. Kila mechi ina approach yake, na approach ya mchezo inatokea dakika 5 mpaka 15 za mchezo kuanza. Kwa hiyo ni approach ya mchezo ita determine nini kitakachotokea ndani ya uwanja, lakini kikubwa ni kwenda kuyafanyia marekebisho yale ambayo tumeyakosea.
Yangu naitwa Wasibu Katindasa, kocha wa Isakalilo Veterani.
Kocha, tuambie kwa wachezaji wako experience walionayo kwenye mchezo wa leo, nini umejifunza?
Sisi kama veterani, lengo kubwa la sisi tulikuja kufanya kama kuwafundisha vijana mpira, na kwetu tulikutana na vijana wanajiita sijui Mkwawa Academy. Tumewafundisha, wamejitahidi, lakini tumepambana nao kwa namna moja au nyingine. Na sisi kama malengo yetu, tuna timu mbili kwenye haya mashindano. Tuna Isakalilo ya vijana ambayo limecheza na Spana juzi tukatoka sare, na sisi kama baba zao tumecheza leo na hawa Academy tumetoka sare 1-1, ila yote kwa yote malengo yetu yakuwa hayo, malengo kwa kushinda.
No. Mchezo kabla hujaanza ulikuwa unawachukuliaje wapinzani?
Mimi nijua kwa sababu walikuwa wanaitwa Academy, nikajua watakuja kutusumbua. Lakini tulivyoanza nikaona sio kwamba wanaweza kutusumbua sisi. Kipindi cha kwanza tukawaacha wacheze cheze kidogo wajifurahishe. Kipindi cha pili tukarudi na mbinu zetu kama mlivyoona, walikuwa wanaemea wanapumulia mashine.
Na kipindi cha kwanza mliruhusu bao. Kipindi cha pili mkaonekana mmekuja juu na mchezo mkaukamata. Pengine uliwaambia nini vijana kwenye kipindi cha mapumziko pale?
Cha msingi kwa ni makosa madogo madogo ambayo tuliyafanya kipindi cha kwanza, ambayo kipindi cha pili tulivyorudi tukaamua kuyarekebisha, ambayo yalibadilisha mchezo wote kwa ujumla mpaka kupelekea kusawazisha na kutoka sare kama ilivyokuwa.
Shukrani.